Bongo Trendy TV.
Of course, I hope uko poa, uko good kabisa. Niko na Bongo Zozo and of course Bongo Zozo bwana na ligi yake ambayo imeanzisha katika visiwa vya Pemba. So tuko naye hapa, kuna dili pengine ambalo wadau wameweza kumwezesha, lakini pia wadau michezo na kusupport vipaji mbalimbali kupitia ligi ya Bongo Zozo. Bongo Zozo, habari yako?
Salama kabisa.
Wema.
Kwema kabisa. Hujasema kama nimependeza?
Umependeza, of course umependeza. Na niko sika leo.
Leo Ijumaa, lazima nivae kanzu.
Na labda naye amekudesign muonekano leo.
Sijui duka la nimesahau duka. Oya. Duka gani? Ameenda wapi? Ehe, tumepata hapa Kariakoo.
Ligi yako ya Bongo Zozo ambayo unafanya visiwani Zanzibar, and then leo tumekuja katika Property International and of course wameweka hela. Hii ligi ilikuwaje kwaje mpaka kuanzia Zanzibar na Property imekuwaje kwaje ukaweka pesa?
Sasa nina ligi ya mpira Pemba. Unasema Zanzibar, Pemba sawa iko Zanzibar, lakini mara nyingi sana watu wanasema Zanzibar wana maana Unguja. Ehe, Pemba pale nina ligi ya mpira ya Bongo Zozo. Na Pemba napapenda sana, ndio nimehamia pale Chake Chake na nimeona watu wanavyopenda mpira hadi raha. Yani kila jioni watu wanachanganyikiwa sana na mpira pale Pemba. Kwa hiyo mimi nisema okay, basi kwa kuwa yani watu wana focus zaidi Unguja au Dar es Salaam, ngoja basi nijaribu kuinua vipaji pale Pemba. Kwa tunachofanya pale, tunatafuta mshindi wa kisiwa kizima, wachezaji chini ya miaka 22, unaona, tuseme watoto. Mimi mwenyewe ni coach wa watoto, napenda sana kupromote watoto kwenye mpira. So tunachofanya, tuna mechi 270 kama sijakosea, yani kuna timu 16 kila jimbo. Ina maana mechi 15 na kila mechi ni gharama yake ni 30,000. 30,000 sababu ya waamuzi, 15,000 maji 10,000 na 5,000 ni mahitaji madogo madogo kila mechi. Mechi 15 kwa shilingi 30,000 ni 450,000. Then kila jimbo tunaweka mbuzi moja, wanashinda mbuzi 150,000. Kwa Pemba mbuzi gharama, sio kama Iringa pale unapata bado unapata kwa 30,000. Unaona? Kwa 150,000 basi tunajumlisha ni 600,000 kila jimbo. Kuna jimbo 18, ina maana budget ya kufikisha kwenye group stages ni milioni 10,800,000. Pale tukishapata mshindi kila jimbo, mshindi pia wanapata jezi mpya. Then tunasafirisha team labda kutoka Konde mpaka mkoani, ni gharama zaidi kwa 300,000. Tunaweka budget 300,000 kila mechi pale, ambao ni milioni 5 600,000 kitu kama hicho, mpaka tufike kwenye finali. Uzuri nilivyoitwa kwenye baraza ya wawakilishi pale Zanzibar, na nikaongea na mheshimiwa waziri wa michezo, akatuahidi finali, hata nusu finali zichezwe pale Gombani. Gombani ni uwanja mzuri sana. Sasa budget ni milioni 16 na tunaongeza basi zawadi milioni 10 kwa ajili ya washindi na wachezaji bora, na hata kwenye watu kwenye nusu finali, teams kwenye nusu finali wapate kitu. Unaona, kwa budget jumla ni milioni 26 hivi. Na mimi nashukuru sana Properties International walivyosikia kwamba naendesha ikombe na budget yake, wakatoa shilingi milioni 4 kusaidia mchango mkubwa sana. Nashukuru sana kwa Properties International kwa pamoja na mimi. Ni watu wenyewe wa Pemba wamependa sana mimi navyopenda Wapemba, wao wenyewe wameniita Mpemba Fyoko, unaona. Kwa hiyo nashukuru sana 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 kwa Properties International kusaidia kufadhili. Kuna wafadhili wengine walivyosikia Properties International wanafadhili nao wanataka kuwepo, na kwa inapendeza zaidi ya hiyo milioni 4 wameongeza hamasa ili watu wajue kwamba shindano lipo.
Labda kwa watu ambao haifahamu Property International wanahusika na nini?
Properties International ni company inahusiana na viwanja vya kujenga. Wataelekeza zaidi wenyewe. Sema mimi kazi yangu sana Kuvaa jezi yao, naona nisikie wamenitengenezea jezi ya Properties International na jina kabisa, ile jezi ya mpira. Kwa hiyo navyopokea pale pale kwenye mechi nitakuwa navaa, unaona, pamoja na mabango yao, kuna mwamvuli, na kipindi cha mvua kinakuja, tutashukuru sana joto lipungue, mvua inavyokuja utaona mimi natembea na mwamvuli wa Properties International.
Sasa kabla tujaendelea na property, labda kukabidhi cheki, nataka nifahamu, umesema Zanzibar. Tunataka nifahamu katika Zanzibar ukaona Pemba kuna haja hiyo, labda kitu kikubwa ambacho kimekusukuma sana kuamini kwamba Pemba kuna talent pengine watu hawajapata nafasi.
Sema Pemba nimependa kuishi. Pemba yani watu wema sana, ni kama nilivyofika Iringa mwaka 98 ndio wale ule yani kabla ya sio uzungu kuingia, ambao yani huibiwi vitu Pemba na Oman. Unajua unaacha simu yako hapa, yani una hata wasiwasi kwamba itaibiwa nini. Ukidondosha kitu mtu anakurudisha. Sema nimependa sana utu wa Pemba, nimependa sana matunda ya Pemba dunia nzima. Mimi nimesafiri nchi 53 duniani, alafu sijawahi kula matunda matamu kama Pemba. Kwa hiyo sema basi nimesema ngoja nikae Pemba. Vile vile katika hobi yangu ya kukusanya hela za zamani, zimekosekana zile hela za Zanzibar ambazo zinapatikana Pemba zaidi zaidi. Sijui wa Oman ndio walitengeneza walileta, kwa hiyo wa Oman walikaa zaidi ya Pemba, sijui hii ndio sababu nyingine, lakini sana sana yani mimi napenda sana kukaa na watu, unaona, mimi sitafuti hela, sitafuti uchumi, napenda sana utu na ukarimu. Na ukiangalia yani mtu yeyote ambaye ashawahi kukaa Pemba atakubali, atasema kumbe kweli kabisa, Bongo Zozo hajaongea uongo hapa, utu na ukarimu ndio uko mwingi sana Pemba. Hiyo nzuri sana.
Kwa hiyo ndio cheki yetu. Okay.
Okay, ndio unapokea. Aha. Hizi picture inatakiwa iwe. Asante sana. $4 million. Shilingi. Wote mmeridhika na picture?
Yeah, tuko poa.
Na subiri kwanza nije. Aha. Asante sana. Asante sana. Imeandikwa sawa sawa, tuweke hivi alafu tugeuze, maanake imeandikwa kabisa. Ehe, asante, naomba nipokee basi.
Okay.
Niweke hivi. Bongo Zozo Mpemba Fyoko. Andikwa Mpemba Fyoko. Hapa imeandikwa Bongo Zozo Mpemba Fyoko na namba yangu kabisa 69. Kwa nini namba yangu 69? Nani ananifuatilia sana? Namba yangu 69 kwa sababu ndio urefu wangu. 1 meter 69. Na vile vile nilikuwa mchezaji kwenye Norwich City pale, ndio namba walionipa. Watu wanauliza sana hiyo namba vipi.
Okay.
Kingine
Sawa, labda kwa sababu umekaa Bongo kidogo, nataka nifahamu hiyo Pemba Fyoko ina maana gani labda?
Mpemba Fyoko maana yake Mpemba aswa. Yaani kuna mtihani, huwezi kuitwa hivi mpaka ufanye mtihani. Na mtihani ni maswali ni taja vitu vinne kuhusu Wapemba. Cha kwanza, vitu vinne muhimu. Cha kwanza dini, ni Waislamu, yani watu wa dini sana. Ya pili mpira, ya tatu ukarimu na ya nne matunda. Watasema wewe Mpemba Fyoko. Huyu ni Masud, ndio rafiki yangu sana, na hesabu rafiki kwanza, ndio amenikaribisha. Nilienda kuonana na ndugu zake Oman, na siku nyingine nikienda mwezi wa kwanza naenda Sur pale ndio kwao kabisa, lakini huyu ndio managing director wa hapa Properties International. Kwa vile vile ndio amenisaidia hivi kuwezesha hiyo kombe.
Naitwa Masud Khalfani, mkurugenzi wa kampuni ya Property International. Leo tuko hapa kwa ajili ya kusupport Kombe ambalo limeanzishwa na Bongo Zozo. Nia na madhumuni ni kumsapoti Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Mwinyi kwa juhudi kubwa ambayo anaifanya katika kuhakikisha kwamba anaipromote Zanzibar kiuchumi na kiutalii. Kwa hiyo Bongo Zozo ni mmoja katika watu ambao wameungana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Bwana Hussein Mwinyi kwa ajili ya kupromoti utalii wa Zanzibar na uwekezaji ambao unatakiwa ufanyike Zanzibar. Kwa maana hiyo basi sisi hili jambo limetugusa kama kampuni. Nia na madhumuni ni kuhakikisha kwamba pia vijana katika nyanja za michezo wanafika mbali ili kufikisha azma ya Bongo Zozo kuinua vipaji vya wachezaji Zanzibar pamoja na Pemba. Lakini hii ligi inakwenda kufanyika Pemba kutokana na sehemu ambayo Bongo Zozo ameona aanzie kule kwa sababu kuna vijana wengi ambao wana vipaji. Kwa hiyo ameona kwa sababu yeye ni mkazi wa kule na amekuwa akitembelea katika mechi nyingi zinazofanyika mtaani, ameona vipaji vya vijana. Kwa hiyo ameanzisha ligi hii hasa katika kuhakikisha kwamba anawapromote vijana ili kuweza kufikia malengo yao, lakini nia kubwa ni pia kuhakikisha kwamba anaitangaza Zanzibar katika fursa za utalii kwenye kisiwa cha Unguja pamoja na Pemba ili kuhakikisha kwamba uwekezaji wa utalii pamoja na biashara na viwanda unakwenda sambamba na kauli ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kama kampuni tumeona tumsapoti, tuko naye bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba azma ya Mheshimiwa Rais pamoja na Bongo Zozo inafanikiwa kwa ujumla.
Maana mimi napenda sana kutangaza Pemba. Sana sana natangaza kwa lugha ya Kiswahili mpaka tumeandika wimbo unaitwa Karibu Twenzetu Pemba. Napenda kufanya utalii wa ndani, lakini vile vile jumbe zangu zinasikilizwa sana nchi za nje kama Kenya na Oman. Kwa watu wanapenda sana, yani wanasikia raha sana kwenda Pemba. Hata video nazorusha za vijijini wana hamu sana kwenda kutalii Pemba. Kwa hiyo utalii sema nimefocus sana kwenye mpira kwa sababu mimi mwenyewe ni mdau wa mpira, lakini sana sana video zangu zitasaidia pia utalii. Mimi Bongo Zozo niko hapa Properties International Dar es Salaam. Hapa napokea shilingi milioni 4. Nilijua kwanza itakuwa kwa sababu basi tu nilivyokuwa mzuri, nilivyovaa kanzu na nini, lakini kumbe wanatoa mchango kwenye Bongo Zozo Cup, kombe la mpira pale Pemba. Pemba tunatafuta mshindi wa kisiwa kizima kwa wachezaji chini ya miaka 22 na budget ni milioni 27 ukiunganisha na zawadi ya shilingi milioni 10 ambayo mshindi na wachezaji bora watapokea. Kwa hao Properties International walivyokuwa Wapemba fyoko kama mimi, walipenda sana kuungana na mimi, wanaona kwamba natangaza sana Pemba kwa utalii na michezo, wakanipa na hii jezi ya Bongo Zozo Cup, hata namba yangu ipo. Nashukuru sana mimi Bongo Zozo Fuji Siumiza. Imezidi dakika sekunde.
Bongo Trendy TV.